Ujenzi wa madarasa katika juhudi za kufanikisha mtaala mpya wa elimu CBC katika shule za sekondari na za umma nchini, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewataka wamiliki wa shule binafsi za upili kuwekeza katika madarasa mapya ili kusajili wanafunzi zaidi. Magoha amezungumza haya katika shule ya upili ya Mang'u katika kaunti ya Kiambu ambapo wamefanikisha ufunguzi wa madarasa mawili na ambapo amefichua kwamba kaunti ya Garissa inaongoza kwa asilimia 99 ya ujenzi wa madarasa ikifuatiwa kwa karibu na Mandera, Wajir na Meru kwa asilimia 94, 90 na vilevile 87.
There are some sub-counties that are at 100%. But globally, when you talk of counties, the top county is Garissa, which is now at 99%. The second one is Mandera, which is at 94%, and I'm extremely delighted and happy about that. The third one is Wajir, which is at about 90%. So you can see how very serious the northern counties have taken this issue. It is now time for private secondary schools in the country who intend to partake in the junior secondary schools to also budget and build their own classrooms.
Tukiachana na